Neno amani ni la kawaida sana katika lugha nyingi. Watu wanaweza kuzungumza kuhusu makubaliano ya amani au nyakati za amani, inayomaanisha ukosefu wa vita. Na katika Biblia, neno amani linaweza kumaanisha ukosefu wa migogoro, lakini pia linaelekeza katika uwepo wa kitu kilicho bora zaidi ya ukosefu wa migogoro. Katika Agano la Kale, neno la Kiebrania la amani ni shalom, na katika Agano Jipya, neno la Kigiriki ni eirene. Maana ya msingi zaidi ya shalom ni kamili au timilifu. Neno hili linaweza kumaanisha jiwe lenye umbo timilifu lisilo na nyufa. Pia linaweza kurejelea ukuta wa mawe uliokamilika ambao hauna nyufa au matofali yanayokosekana. Shalom humaanisha kitu kilichochangamani chenye vipande vingi mno kilicho katika hali ya ukamilifu, utimilifu. Ayubu anasema kuwa mahema yake yako katika hali ya shalom kwa kuwa alihesabu mifugo yake na hakuna wanyama waliokosekana. Hii ndiyo maana neno shalom linaweza kumaanisha hali njema na ya kustawi ya mtu. Kama wakati Daudi alipowatembelea kaka zake katika uwanja wa vita, aliuliza kuhusu shalom yao. Wazo kuu ni kwamba maisha yamejaa utata, yamejaa sehemu zinazosonga na mahusiano na hali mbalimbali. Na wakati lolote kati ya haya linakosekana, shalomu yako huharibika. Maisha siyo timilifu tena, yanahitaji kutengenezwa upya. Na kimsingi, hiyo ndiyo maana ya msingi ya neno shalom unapolitumia kama kitenzi. Kuleta shalom kunamaanisha kukamilisha au kutengeneza upya katika maana wazi. Sulemani analeta shalom katika hekalu ambalo halijakamilika wakati anapolikamilisha. Au mnyama wako akiharibu shamba la jirani yako kwa bahati mbaya, unampatia shalom kwa kumpatia malipo kamili kwa hasara aliyopata. Unachukua kinachokosekana na kukirejesha kuwa timilifu. Utaratibu huo huo unatumika katika mahusiano ya wanadamu. Katika kitabu cha Mithali, kufanya mapatano na kumaliza ugomvi katika uhusiano uliovunjika ni kuleta shalom. Na falme pinzani zinapofanya shalom katika Biblia, haimaanishi kuwa zinaacha kupigana tu, inamaanisha kuwa wanaanza kushirikiana kwa manufaa ya kila mmoja. Hali hii ya shalom ndiyo wafalme wa Israeli walipaswa kukuza, lakini hilo lilifanyika kwa nadra sana. Kwa hivyo nabii Isaya alimtazamia mfalme ajaye, mwanamfalme wa shalom, na utawala wake ungeleta shalom isiyo na mwisho, wakati ambao Mungu angefanya agano la shalom na watu wake na kurekebisha makosa yote na kukarabati yote yaliyoharibika. Hii ndiyo maana kuzaliwa kwa Yesu katika Agano Jipya kulitangazwa kama kuwasili kwa Eirene. Kumbuka, hilo ndilo neno la Kigiriki la amani. Yesu alikuja kuwapatia wengine amani yake, kama wakati alipowaambia wafuasi wake, amani yangu nawapa nyote. Mitume walidai kuwa Yesu alisuluhisha na kuleta amani kati ya wanadamu wakosefu na Mungu pale alipokufa na kufufuka kutoka kwa wafu. Wazo ni kwamba alirejesha utimilifu katika uhusiano uliovunjika kati ya wanadamu na muumba wao. Hii ndiyo maana Mtume Paulo anaweza kusema kuwa Yesu mwenyewe ndiye Eirene yetu. Alikuwa mwanadamu mkamilifu kabisa niliyeumbwa kuwa, lakini nimeshindwa kuwa, na sasa ananipa uhai wake kama zawadi. Na hii inamaanisha kuwa wafuasi wa Yesu sasa wameitwa kuleta amani. Paulo aliagiza makanisa ya jamii husika kudumisha umoja wao kwa mshikamano wa amani unaohitaji unyenyekevu, uvumilivu na kuwavumilia wengine kwa upendo. Kuwa watu wa amani kunamaanisha kushiriki katika maisha ya Yesu aliyepatanisha vitu vyote mbinguni na duniani na kurudisha amani kupitia kifo na ufufuo wake. Hivyo amani huhitaji juhudi kubwa, kwa sababu si kukosekana kwa mgogoro tu. Amani ya kweli inahitaji kuchukua kilichovunjika na kukifanya kuwa kikamilifu, iwe ni katika maisha yetu, mahusiano yetu au katika ulimwengu wetu. Na hiyo ndiyo dhana pana ya amani kutoka katika Biblia.